Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde, na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao, ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Mambo, mimi naitwa Salama, kawaida kukaribisha kwenye kipindi chetu hiki ambacho ni kama darasa. Unapata dawa za kutosha hapa kutibu matatizo yako madogo madogo yote na saa zingine hata makubwa. Hiyo ndo nia na madhumuni yetu. Tunapatikana kwenye social media, tuko kwenye Twitter, Instagram na Facebook. Jina letu YahStoneTown. Leo kwenye meza tumemleta mtu ambaye kisiwani kwetu Unguja na sehemu huko za Arabuni zaidi anajulikana sana kama mtu wa dawa na dawa. Karibu kwenye SalamaNa Sheikh Mardhiya. Salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzima?
Shukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Karibu.
Asante sana, barakallahu fik.
Kuna lolote?
Nimefurahi wakati unanitambulisha umesema anajulikana kwa dawa na da'wa.
Naam.
Wewe kweli umepita chuo wewe. Manake dawa ni kuwatoa watu, ni kuwapa ule chakula cha uzima, maana kuwafariji watu ndio dawa, na dawa kuwatibu watu.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo yote mawili kweli yanapatikana katika kupitia mimi Salum Mardhiya katika around the world, alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Karibu sana. Tumefurahi kukuona.
Asante sana,
Hongera kwa kazi nzuri ambayo unafanya Sheikh.
na kazi ngumu vile vile, namshukuru Allah.
Na asante sana. Kuna lolote labda ungependa nifanye?
La kwanza kabisa, unajua tunataka tufanye mambo mazito mazito hivi. Kwa hiyo mimi ningeomba kidogo tuvae mtandio kidogo.
Nimeshamaliza hapa, nilikuja zangu nimejiandaa kabisa. Kwa hiyo hakuna shida, na mtandio wangu haujatoka Oman lakini umepigwa pasi.
Alhamdulillah. Unaona habari hizo? Asante. Asante.
Kwa hiyo tuendelee tu.
Hapa sasa tunaweza tukazungumza vizuri.
Naam.
Shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunifikisha leo hapa kukutana na wewe dadangu Salama. Unafanya kazi nzuri kubwa na Mungu akujalie kheri akuongoze.
Amen.
Na kazi ni ibada kwetu sisi Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Tunaamini mitume yetu yote imetuambia kuhusiana na habari ya kutafuta riziki ni ibada. Uislamu unatutaka tuwe tunatafuta riziki ya halali kila siku. Hata kazi ambazo sisi tunazifanya ni ibada, kuwatibu watu, kuwasaidia watu wenye matatizo mbalimbali ni kitu kizito kwa kweli, kwa sababu binadamu haridhiki na yote, lakini kile kipaji ulichokuwa nacho, Uislamu unatuambia walaqad karramna bani Adam. Mungu ndani ya Qur'ani anasema hakika nimempa karama, nimempa kipaji mwanadamu. Hakusema Muislamu, alisema walaqad karramna bani Adam. Binadamu tuna makarama mengi sana. Tumia kipaji chako kisaidie watu, kisaidie umma. Sasa tatizo ni kwamba je, kipaji chako unakitumia katika jambo gani? Ndio swala ambalo Mwenyezi Mungu atakuuliza. Lakini yufadhiluna ba'dhukum ala ba'dh, Mungu asema nimewakirimu wengine juu ya wengine. Yani kila mtu nimempa karama na kipaji chake. Sisi wengine tumechagua vipaji alivyotupa Mwenyezi Mungu kutibu watu, kuwasaidia watu, kuwatibu kiroho na kuwatibu kutokana na matatizo mbali mbali toka tukiwa sisi na umri mdogo. Mathalan mimi Zanzibar pale nimezaliwa Zanzibar katika hospitali ya Via Lenin. Ukisema Via Lenin Zanzibar watu hawajui.
Mnazi mmoja hapo.
Lakini mnazi mmoja, watu wa zamani zamani ndio tunajua. Nimezaliwa pale miaka 42 iliyopita. Mimi sasa hivi mtu mzima nina miaka 42 naingia 43. Na alhamdulillah utotoni mwangu fanya harakati pale Zanzibar zikaonekana sehemu nyingine, nikaenda zangu nje Arabuni, katika Khaliji nzima natembea katika kuwasaidia watu mbalimbali juu ya matatizo yao mbalimbali. Lakini tumepata misukosuko, manake Duniani lazima upate misukosuko, na mtume hakubaliwi kwao. Yani msemo huu maana yake jambo lako zuri utakalolileta linaweza kwenu likaonekana la kawaida, lakini watu wa nje wakalithamini nje ya kwenu lile jambo. Alhamdulillah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, kwetu nakubalika na nje nakubalika, lakini awala nilikuwa ngumu kukubalika nyumbani, lakini baadaye nikakubalika.
Watu wakalegeza
Niliuliza kwa nini? Nilikuwa nauliza nafsi yangu mwenyewe, watu kwani hawakubali? Mimi nina miaka 6 naanza kutibu watu. Sikusoma chuo, sikusoma madrasa mpaka leo. Hakuna madrasa nimekaa nimesoma. Mungu amenijalia karamati hizi, nasaidia watu kwa karama hizi. Kwa nini watu hawakubali? Nilikuwa najiuliza, wengi wanakubali, lakini kuna baadhi ya watu hawakubali. Nikajua roho mbaya tu, chuki, hasadi, fitna, majungu na roho zilizokuwa chafu ndani ya nafsi zao. Kuna watu salama wana roho mbaya kwelikweli, na mtu mwenye roho mbaya ukikumbana naye katika maisha yako, bora ukumbane na simba mwenye njaa, anaweza akakuhurumia kuliko mtu mwenye roho mbaya. Unajua binadamu tunatakiwa tuwe na roho nzuri. Mtume sallam anatuambia ahibba linnas, penda watu kama tuhibbu linafsik, kama kile ambacho unakipenda ndani ya nafsi yako.
nafsi yako.
Wewe unapenda mazuri, hakuna mtu anapenda mabaya. Tunapenda mazuri, tulale pazuri, tule vizuri, tuishi vizuri. Pendelea watu haya. Lakini watu hawapendi kuona wewe unaendelea katika njia yoyote ile. Kuna watu wanapigwa leo kwenye makazi yao, kazini humo humo, unamkuta mtu anacheka na wewe, anasema na wewe, tena ndo adui mbaya kuliko yule adui aliyojificha. Adui ambaye yuko dhahir, alikuwa wazi ni bora kuliko adui ambaye anajificha katika kivuli cha wema.
Naam.
Yani anajifanya kwako ni mwema sana, salama, anajifanya na mapenzi na wewe, na anakuambia saa nyingine nakupenda hapa ndani ya roho, lakini mnafiki mkubwa ana chuki na hasadi ndani ya moyo wake. Anasema huyu litampata tatizo siku gani ili mimi nipate kumcheka. Hawa ndio wanaotumaliza katika huu ulimwengu. Salama nao. Mambo haya yako mengi sana, yako mengi sana.
Yako mengi sana na hayo ambayo ndo tungependa tuyazungumze, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kutaka kujifunza kutoka kwa watu kama wewe ambao watu wengi wanawaangalia.
Unajua, naam,
Ukiachana kwamba wewe unatibu, lakini vile vile una TV yako ambayo unatoa mawaidha, unafunza mambo tofauti tofauti ya kikawaida ya kidunia na akhera.
aiwa,
Sasa nataka tuanze nyuma kidogo.
ndio.
Kama hautojali, naomba unielezee siku ambayo uliamka ukasema mi naweza, au hukusema unaweza, ilitokeaje tokeaje?
Unajua wakati mimi nilikuwa mdogo.
Karibu keki, by the way, kahawa.
Asante, barakallahu fik, tutakula hii keki mashallah. Kahawa ndo maradhi yetu wengine. Asante sana. Kuhusiana na habari ya kugundua kipaji changu, mimi sikugundua kipaji changu, watu ndo waligundua kipaji changu. Nilikuwa nakaa Zanzibar, sehemu inaitwa Gulioni. Mwaka ilikuwa niko mdogo, kwenye umri wa miaka 6. Wakati tunaishi pale na mamangu mzazi, usiku mamangu mzazi ananikuta ndani simo. Yani ndani nyumbani simo. Mama ananiona ndani simo, huyu mtoto kaenda wapi? Na kapita pitaje? Manake mlango wetu sisi, unajua milango ya kizamani ile Zanzibar do umekomewa na makomeo mengi na mengine juu.
Umekomewa.
Manake mpaka upande huko juu si maskhara, mpaka uwe mrefu, na mimi nilikuwa mdogo. Anaona mama nimetoka ndani, wapi niko? Kumbe nilikuwa natoka na kwenda, kuna msikiti jirani pale Zanzibar nyumbani Gulioni, Masjid Asad unaitwa, pale pale Gulioni. Kila siku mimi usiku nakwenda pale msikitini. Msikiti umefungwa, nakaa nje ya msikiti, sali, nafanya ibada, nafanya vitu vyangu pale. Sasa mama ananitafuta, nimefika fikaje msikitini? Hilo hata mimi mpaka leo sijui vipi nilikuwa natoka pale na kwenda pale msikitini. Harakati hizi ziliendelea. Siku moja namwambia imamu wa pale masjid, naomba nitoe dawa kidogo kama ulivyosema. Imamu anatizama huyu mtoto atatoa dawa gani? Mtoto mdogo, lakini akanambia simama utoe. Nikasimama nikaanza kuzungumza. Mada ilikuwa tariku sala, ya mtu mwenye kuacha kusali, adhabu za mtu asiyesali, asiyefanya ibada na kadhaa. Nikazungumza maneno mengi sana pale, lakini mimi nazungumza sijui nini nazungumza. Nilipomaliza kuzungumza ndio nakuta watu wanalia, mpaka imamu mwenyewe anatokwa na machozi, wanaanza kunibeba na kadha, watu wananiita huyu mtu sharifu na nini hivi, majina mengi tena nikapewa pale, wakati mimi si sharifu wala si walii wa Mwenyezi Mungu wala kadha, mimi naitwa Salum Mardhiya. Basi walillahi alhamdu, kipindi kile Mwenyezi Mungu ameleta neema, nikawa natoa dawa.
Ikawa harakati zangu msikiti ule wa Simba na baadhi ya misikiti, na nikikuta watu wamekaa nje naanza kuwaambia wamjue Mwenyezi Mungu, wawe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Watu wakakuta kile kitu si cha kawaida, lakini unajua tena kwetu si kitu ambacho kinakuwa kimechukuliwa kwa uzito wake kwa kipindi kile. Walillahi alhamdu. Sasa siku moja jirani yangu, wakati mimi niko mdogo, aliumwa na kichwa sana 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 sana. Wakati anaumwa na kichwa hajui anafanya nini. Nikakuta mimi nimekwenda pale nikamwekea mkono kichwani. Nikamwekea mkono kichwani nikaanza kusoma. Na nikasoma, ilikuwa siku zile nakumbuka kwamba nilisoma Ayatul Kifaya. Kuna aya zinaitwa Ayatul Kifaya kwenye Qur'an, ziko 7. Lakini sikujua siku zile kama nasoma Ayatul Kifaya. Sasa hivi nafahamu kwamba kumbe nilimsomea Ayatul Kifaya. Sasa huyu mtu amepigwa sihru ras, nikamshika kichwa nikamsomea qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana wa huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala rad. Nikasoma hizi Ayatul Kifaya ziko 7. Maliza kusoma, yule mtu anasema alhamdulillah kichwa kimepona. Alikuwa kasawijika uso. Pale pale Mwenyezi Mungu alimpa shifa akapona, na maliza tu zile aya 7 kichwa kizima. Sasa nini maana yake? Ndio kagundua na watu wakagundua huyu mtoto ana kitu maalum Mwenyezi Mungu amempa. Ikawa sasa ndo sababu ya watu kuja sasa wana matatizo mbalimbali tena hapo. Mengine mpaka anajiuliza haya nitayaweza haya? Kumbe mfanyaji sio mimi, mfanyaji ni Allah, Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanzo kugundua kipaji changu ni huo, na mwanzo wa harakati ni huo. Ndio sasa watu wakanichukua nikaja hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam nililetwa mwaka 94. 94 nikawa nazungushwa misikitini hapa Dar es Salaam na watu mbalimbali. Nilianza msikiti wa Mtoro kabla haujajengwa kama ulivyo sasa hivi. Ulikuwa msikiti wa zamani mdogo mdogo. Kulikuwa na imamu anaitwa Qasim bin Juma kipindi hicho, zamani sana, mimi mdogo sana. Nikaletwa nikawa nazungumza pale mawaidha, nikakutana na mashekhe wakubwa wa Dar es Salaam, kina Sheikh Hilali Sheweji Kipozeo, wanajua vizuri kipaji changu, na baadhi ya mashekhe hapa, na walillahi alhamdu wakajoin na mimi pamoja, wakaanza kunirandisha sasa misikiti mbalimbali huku na huku kusaidia watu. Ndipo harakati zilipoanza nao.
Nataka tuanzie tena nyuma kidogo, kabla hujaanza kupata safari zako na kuitwa kule na huku duniani. Kuna umuhimu gani kwa mmoja kuwa msafi?
Hebu nifahamishe vizuri
Unadhifu yani. So kuna aya inasema ni yani, yani kama binadamu, kwa sababu
ya kuwa msafi. Sikiliza Salama, Mwenyezi Mungu, inna Allaha jamil, Mungu ni msafi. Uhibbul jamala, anawapenda wasafi. Hii ni hadithi. Inna Allaha aljamilu, Mungu ni mzuri, Mungu ni msafi. Huwezi kuwa mzuri kama sio msafi, tusidanganyane. Mzuri siku zote anakuwa msafi. Unajua unaweza kana wewe ukawa huna sura nzuri Salama, lakini smart yako ikakufanya wewe ukaonekana mzuri. Umeelewa? Lazima kila mtu awe smart. Na ukiwa mchafu hata uwe mzuri vipi wewe utaonekana mbaya tu. Kuna watu wanasifiwa hapa kwa sababu ya usafi waliokuwa nayo. Yaani ile fedha wanayoipata wanaitumia vizuri katika kujiweka wao wenyewe katika mazingira ya usafi. Na Uislamu anasema al-Islamu nadhif, hii iko wazi. Uislamu ni usafi. Fatanadhafu, Mtume anasema jisafisheni, yani kuweni wasafi. Umeshanifahamu eh? Kwa sababu fa innaha la yadkhulul janna, hawezi kuingia mtu peponi illa nadhif, ila msafi. Usafi ni usafi wa kiwiliwili na usafi wa moyo wako, ndio usafi uliokuwa bora, na ndio usafi ambao ukiwa hivyo utakuwa huru katika dunia. Ikiwa moyo wako msafi siku zote hutopata tabu katika ulimwengu. Wanaopata tabu na maisha siku zote wenye mioyo michafu, manake utamkuta mtu anaumia kwa dini salama kapata chuki, hasadi, tena mpaka kwenye dini. Yani huko misikitini huko kuna watu wanahusudiana kweli kweli. Imamu tu anasoma vizuri Qur'ani, utamkuta imamu mwenziwe anakunja uso. Kwa nini yule ana sauti nzuri ya kusoma? Umeelewa eh? Kwa nini yule anapendwa hapa msikitini? Kwa nini kadhaa? Yaani kila pahali husda zimeanza kila pahali. Umo msikitini wamejaa mahasidi, wamejaa wachawi, wamejaa madhalimu, wamejaa na watu kila namna, na katika majumba ya ibada mbalimbali watu wamejaa wabaya sana. Si katika huko dunia, hata katika huko kwenye dini kuna watu wanahusudiana, lakini Mungu kakataza kuhusudiana katika hali yoyote ile. Muombee mwenzako dua, wala usimhukumu kwamba fulani mlevi, fulani mlevi. Leo unamuona mlevi, kesho Mwenyezi Mungu anaweza kaja akamtoa katika ulevi akawa mwema kuliko wewe. Na kuna watu hapo utawakuta walevi, utawakuta wanafanya mambo mbalimbali, lakini imani waliokuwa nayo kubwa kuliko yule Allahu Akbar, mchawi mkubwa, kazi kukwanga na kuwaharibia watu maisha yao. Kwa hiyo maisha hayataki hivyo, maisha yanataka usafi kama ulivyosema, na usafi uanze katika moyo. Uchafu wa moyo ni mbaya kuliko uchafu mwingine wote katika naam.
Wa kiatu labda kwa okay. Wazazi.
Ndio.
Wakati mwingine, sio wakati wote, wakati mwingine roho mbaya hurithishwa kutoka kwa wazazi wetu. Yeah? Yani kwa mfano labda mwanamke au mtu na mke wake au mtu na shemeji yake au mtu hata na rafiki yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii ya rafiki nimeshaiona sana kwamba labda mamake mtu au babake mtu hataki mwanawe awe rafiki na mtu fulani kwa sababu anadhani yule rafiki anamnyonya labda au sio mzuri kwake.
Ndio.
Yani wazazi wanaweza wakamrithisha mtoto roho mbaya, chuki na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Kama mtoto au kama binadamu wa kawaida anawezaje kutoka huko, Sheikh, kwamba hiki sio sawa, hata mama yangu au baba yangu naweza nikamwambia kwamba hii sio sawa, au nisimame, kwa sababu tunaambiwa pepo iko chini ya nyayo za mama zetu.
Ndio, lakini sio kwenye jambo la haramu. Pepo iko chini ya nyayo ya wazazi wetu, lakini sio kwenye jambo ambalo Mungu linamchukiza. Haiwezekani mamako akwambie kunywa hii sumu ukanywa ukasema utaenda peponi. Hapana. Kuna mambo mengine huwezi kumtii mzazi. Au akakwambia ingia kwenye uchawi, maana kuna wazee, wewe ukimwona mtu ana roho mbaya sana ujue mchawi tu huyo. Yaani atakuwa mchawi siku moja. Umeelewa? Kweli ziko familia ambazo zinarithisha watoto wao roho mbaya, lakini mtoto akiwa smart, akiwa okay, akimfahamu Mungu. Kwanza, jambo la kwanza, mtu amfahamu Mungu katika njia yoyote ile, au Muislamu au si Muislamu, amfahamu Mungu katika njia atakayomfahamu, basi atajua hili mzazi kakosea. Hutoweza kumwambia kwamba mzazi hili umekosea, lakini utafanya vitendo mzazi ajue kwamba pale kakosea katika njia ya hikma. Unajua ndio hiyo pepo, maana yake mzazi akikosea hatakiwi kuambiwa moja kwa moja hapo umekosea. Ziko njia za kumwambia mzazi kwa vitendo mpaka mzazi akajua. Sasa lazima utumie hikma katika kila jambo. Mzazi akikosea, basi utumie hikma. Amekurithisha jambo baya kwamba lifanye jambo hili kwa mtu fulani, kama yeye alivyokuwa na chuki na fulani, anataka na wewe uifate chuki ile. Chunguza kwanza, kuna nini, mzizi wa fitna wa hili jambo ni kitu gani? Utapata ukweli. Ukishakupata ukweli, basi utajua hikma ya kutumia kuweza kukaa mbali na wazazi. Lakini kweli wazazi wanarithisha watoto wao mambo mabaya. Ndio maana malezi, wewe una jukumu la kumlea mtoto wako. Ukimlea vibaya unahukumiwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Hukumsomesha mwanao utahukumiwa siku ya Kiyama. Umempeleka katika mazingira mabaya, usije ukamlaumu mtu baadaye, mwizi mwizi, wewe mwenyewe ulikuwa unamlea katika mazingira hayo. Umeelewa? Kwa hiyo wazazi wana jukumu kubwa, na wakiacha majukumu yao basi watakuwa wameingia katika makosa makubwa sana. Sisi vijana tuangalie, mzazi hili la haki lifate, hili sio la haki achana nalo.
Una watoto?
8.
Mashallah.
Mimi nina watoto 8 na walillahi alhamdu. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Tharwa, wa pili Sahil, naye Saidi, Saad, lakini wanane sio kwa tumbo moja. Sisi Wazanzibar tunaoa sana. Unajua Waislamu tumeruhusiwa kuoa wake zaidi ya 4. Na hii aya hii mimi naipenda sana, na watu wengi kwetu wanaipenda sana hii ya kuoa wake 4. Kwa sababu gani? Litaskunu ilaiha, ili upate utulivu. Hakuna kitu katika dunia kama utulivu. Anaweza akaonekana mtu mbona anaoa sana, lakini chunguza utizame kwa nini anaoa sana. Kila mtu anatafuta amani, kila mtu anatafuta utulivu, kila mtu anatafuta ile sakina. Ikiwa nafasi unayo, usikimbilie tu kuoa, huwezi kuwalisha, huwezi kuwavisha. Umeona, lazima uweze kuwalisha. Mtume anasema man istata'a minkumul ba'a, ikiwa una uwezo wa ba'atan falyatazawwaj, oa. Maana yake asiyekuwa na uwezo wa ba'atan asioe. Masahaba akamuuliza nini ba'atan? Mtume akamwambia ba'atan ni mambo matatu: kumlisha na kumvisha mke, mahala pa kumuweka, na la tatu nguvu zile za mwilini ikiwa zinachemka barabara, bora uoe wake zaidi ya mmoja, wawili, watatu, wanne. Manake mkeo aking'ang'ania anataka kae peke yake, na we nguvu zako pengine hawezi kuzistahamili yule mmoja, inaweza ikawa balaa. Ndio watu wanakamatwa na kuku huko na ng'ombe na mabalaa mengine mbalimbali. Kwa hiyo lazima uoe. Unaweza kuoa mmoja, wawili, watatu mpaka wanne, ikiwa baatan, yani kile kitendo cha aljimai unakiweza vizuri sana. So mgonjwa mgonjwa unakimbilia kuoa, utakuwa wewe tena unatesa watoto wa watu.
Ukija ukisaidiwa usije ukamlaumu mtu. Naam.
Unadhani kwa nini watu wanaipenda hiyo zaidi kuliko sunna nyingine za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Kwa sababu hii ina raha. Hii watu wanaipenda. Unajua watu wanapenda utelezi. Wanapenda vile vitu vya raha vile. Umeelewa? Hakuna mtu anapenda karaha katika dunia. Na duniani sisi hatujaletwa kuteseka. Unajua Mtume anatuambia nini? Innama dunya mataa, dunia ni sehemu ya kustarehe. Wa khairu mataiha almar'atu saliha, starehe bora kuliko zote duniani ni kupata mke mwema. Umeona sasa, kumbe starehe iko kwa mke, lakini mke gani? Mwema. Masahaba alimuuliza, man mar'atun saliha ya Rasulullah, ndio yupi mke mwema? Mtume akamwambia, mke mwema ana sifa mbili tu. Ukimuona mwanamke ana sifa hizi mbili, usiache mzigo huo, chukua. Ya kwanza, allati idha nadhartaha farratka, ukimwangalia sura yake na kufurahisha. Maana yake ni kitu ambacho wewe unasuhuzika moyo, ukimuona tu nafsi yako inakuwa alhamdulillah, unapata ule utulivu ile, nampenda yani. Umeelewa eh? Yule ambaye mimi namuona mzuri, pengine wewe unamuona mtu mwingine anamuona kawaida, na yule ambaye mimi namuona kawaida, mwingine anamuona mzuri. Sasa huyo unayemuona mzuri kwako, ukimuona roho yako inasuzika. Sifa ya kwanza ya mke mwema. Na sifa ya pili, wa idha amartaha ata'atik, ukimwamrisha katika amri za Mungu anakutii. Sio mzuri wa sura, ukimwambia kufanya ibada au vitu vingine anakuwa mkali, anakuwa mkorofi, anasema tu maneno. Mwanamke sauti yake inatakiwa iwe rahimu, iwe chini. Yule anaitwa harim au hurma. Mwanamke maana yake ni mtu ambaye anatakiwa awe cool sana, asiwe juu sauti kuliko mume wake. Ndivyo maumbile yalivyo.
Sasa kuna wenzetu ambao hawaruhusi kuoa mwanamke zaidi ya mmoja,
Ndio.
na hiyo ni milele na milele.
Ndio.
Sawa eh? Hili unalizungumzia vipi?
Ni dini yao ambayo inasema vile, lakini hao waliotengeneza hilo wana misingi yao na wao kwa nini wameliona hilo. Lakini sasa sisi katika Uislamu tumeambiwa tuoe mke zaidi ya mmoja kwa sababu kila mwanamke ana sifa zake. Pengine kuna jambo utalikosa kwa huyu, utalipata kwa huyu. Kwa wale, kwa sababu imekuwa sheria ya mke mmoja, ndio hiyo sheria. Mimi ndio maana kwa sababu siwezi kukaa na mke mmoja, nimeingia huko ambako unaruhusiwa kuoa wake zaidi ya mmoja.
Ya mmoja.
Lakini mke mmoja ikiwa mnasikilizana, kila kitu kina nafasi. Ikiwa mnaelewana, ikiwa mwanamke ni mwema, anakuzalia pia vile vile watoto, haina haja ya kuongeza mke wa pili. Ngoja nikufahamishe kitu. Mtume swalla sallam alikuwa na mke wa kwanza anaitwa Bibi Khadija binti Khuwailid. Hakumuolea mke mpaka amekufa. Ushanielewa? Mtume hakumuolea mke. Kwa hiyo ipo sunna ambayo ya kukaa na mke mmoja usimuolee, ikiwa mna masikilizano na maelewano mazuri sana na ile mahabbatan wa jamala. Unajua lengo la ndoa ni mambo mawili tu. Anasema wa min ayatihi, Mungu anasema katika alama za kuonyesha Mungu yupo, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kukuumbieni kutokana na nafsi zenu wake zenu. Lengo lake ni nini? Litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Mwanamke anatakiwa alete utulivu ndani ya nyumba. Sasa utulivu unautafuta ndani ya nyumba haupo, ukautafute wapi? Ndio unakwenda zako kuwatafuta. Kuna watu wanajua kutuliza huko. Yaani wewe kama hujui kumtuliza mumeo, kuna viumbe wanajua kutuliza huko nje. Tena wamejaa tele. Sifa hizi za wanawake wa nje wanaozichukua ndio wanatakiwa mke wako awe nazo. Mke ndani ya nyumba anatakiwa awe na sifa za kimalaya. Nisikize vizuri, eh?
Nakusikiliza.
Mke kwa mumewe anatakiwa awe na sifa za kimalaya. Maana yake ni nini? Amfanyie mumewe yale ambayo anayafanya malaya kwa mwanamme. Hawezi kukubali yule mwanamme kwenda pengine, kwa sababu kila kitu anakiona kwa mke wake. Lakini leo wewe mpaka kitandani na ushungi. Haifai dini. Kwa dini haijasema hivyo. Mpaka kitandani kwanza mumeo anakuja anasema subiri kwanza. A'udhu billahi minash a'udhu billahi na sehemu yake. Pale ni pahala pengine, uwanja mwingine. Mnifahamu?
Uwanja wa fisi.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapoitwa mwanamke na mumewe ala firashiha, katika kitanda tayari kwa shughuli, sio kwamba anaitwa bure bure. Akakataa mwanamke yule, laana almalaikatu hatta tusbah, analaaniwa mwanamke yule na malaika mpaka asubuhi. Mumeo akikuita anataka haki yake, basi we nenda kwa hali yoyote uliokuwa nayo, yani ya kisheria, labda uwe katika siku zako maalum alizokupangia Mwenyezi Mungu, na hivyo nenda. Alafu kuna mambo mengine ya kufanya.
Vipi akiwa kakukera sasa, Sheikh Mardhiya? Vipi akiwa kakukera? Yaani kwamba hatuko katika sehemu nzuri leo, Kashawaka kama mwanamke, kama ulivyokuwa unasema, umenikera, haujafanya kitu ambacho makubaliano yetu, leo hatuko vizuri.
Ndio. Unatakiwa uonyeshe urijali wako wewe mwanamume. Urijali maana yake ni kustahamili mambo ya wanawake. Unajua mwanamke pia anahitaji kustahamiliwa. Na ndio mwanamume wa sawa sawa humstahamilia mwanamke. Mnafahamu eh? Mwanamume ovyo hawezi kustahimilia wanawake, kwa sababu wanawake wana sifa zinazofanana. Yalimpata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alioa wake 9 sallallahu alaihi wasallam, aliruhusiwa yeye special offer. Umenifahamu eh? Sisi tena riwaya nyingine nasema mpaka 11. Sisi tumeruhusiwa kuoa wake 4, lakini wanawake ni dhaifu. Wanawake ni viumbe ambao wametoka katika ubavu wa mwanamume. Ndio maana mwanamume leo kulia na mbavu 7, kushoto 6, ile moja iliyochomoka ni mwanamke. Mwanamke ametoka kwenye ubavu wetu, lazima mwanamke umstahamilie. Wana sifa ya kustahamiliwa. Hawa ni maharimu, ni viumbe ambao wanatusaidia sana kwenye maisha. Maisha ya mwanamume bila ya mwanamke hakuna maisha. Lakini unatakiwa ustahamilivu huo uwe nao, tena ustahamilivu wa kweli kweli. Bila ustahamilivu utakuwa unahesabu tu kila siku wanawake na utashindwa kukaa na kila mwanamke. Wanawake wana sifa nyingine zinafanana, basi huzidiana zidiana tu. Wewe mwanamume, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waamrisheni wake zenu mambo mema. Mwanamke ni kama ubavu, ukiuendea kwa haraka haraka utaukata, yaani utakupindua tu kwa nguvu utakata, na ukiuacha maumbile yake vile vile umepinda tu. Kwa hiyo unatakiwa taratibu, unamwamrisha mwanamke jambo taratibu, usifanye haraka wala usifanye pupa wala usiwe tena mkali kupita maelezo. Mwanamume anatakiwa awe rahimu kwa mke wake tena sana, ushano, ili apate utulivu na yeye ampe mwenzake utulivu, sio tena mapresha kwa sababu mimi ndo mwanamume. Haijaja hivyo aya. Ushafahamu, lazima ni vitu kwenda navyo kwa ustahamilivu, kustahamiliana, na ndio ndoa. Ndoa bila kustahamiliana, nadhani salama mimi na wewe tusingezaliwa na wazee wetu. Wamekumbana na mengi sana katika ndoa zao na vikwazo vingi sana, lakini walikuwa kuna kitu kinachoitwa kustahamili.